Sema tu, sitakusomea andiko. Sema uongo. Upendo mimi sina maandiko hapa. Wewe ndio unasema, niko nakufuata. Sasa nikusemee tena wewe.
Nataka kujua ulisema kuna ujanja hapa, ndio mimi nataka.
Unipe uongo wa Paulo na unipatie elimu aliyowapatia wanafunzi. Ndio
Ndio hiyo uongo yake ya kwanza, anasema sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kwamba alifanyaje,
ya alimfufua Kristo fuatana nayo andiko ambayo hakumfufua vile unasoma.
ambaye na wewe unaamini Yesu alifanyaje?
Soma andiko pale pale 16 18.
Asante. 16 mpaka 18. Yaani niambia niende huko mwenyewe. Singoacha tu niende mwenyewe. Tena ndio naongeza. 16.
Ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakufufuliwa, kuliko wafu wafufuliwe. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Sikia sasa.
Mpe maiki.
Soma.
Endelea. Tulia. Mwenyewe amesema tuendelee.
Napenda sasa kukupa elimu usikie kama Paulo hakusema uongo. Na Waislamu wote muisikie.
Haya. Haya.
Hatutafanya fanatism hapa.
Haya.
Lakini sikia na Wakristo wanaotusikia kwa mbali.
Haya.
Paulo hakusema uongo, anasema kweli.
Haya.
Kristo watu walipinga, wengine hakuna ufufuko, wengine wanasema kuna ufufuko.
Haya.
Sasa kama anasema ingawa kama hakuna ufufuko, sasa tunafanya uongo.
Haya.
Kumbe Kristo alifufuka. Kama nakwambia soma ile maandiko 16 18 hapa.
Asante. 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 Uzuri wewe Samueli unaandika kwa mate, lakini ile iliyoandikwa na wino bado iko. Soma ile imeandikwa na wino. Hii yako ya mate inabaki tu imefunika.
Na kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka bure kabisa.
imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote.
Mpe maiki. Useme ifike 18 amekufikishia 19. Endelea.
Roho 19. Tuendelee. Lakini
Endelea, mimi nangoja.
sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Tuendelee.
Mpe maiki.
Lakini andiko nasema wazi habari ya ufufuko, Paulo hakusema uongo. Kuna watu kama nyinyi Waislamu Mafarisayo ni watu waliopinga ufufuko.
Ngoja, ngoja. Taratibu. Taratibu. Samueli, wewe unajua vizuri kuliko maandiko.
Maandiko kwa wazi mzee.
Iko wazi. Mauti ililetwa na nani?
Na mtu mmoja
Na kufufuka ikaletwa na nani?
na uzima ikaleta na mtu mmoja na Adamu wa kwanza.
Mauti ililetwa na nani? Andiko.
Andiko katika Warumi sura 5:12.
Kwa huyo Paulo.
Sasa unaniambia tu, ni andiko tu nalo.
Si ndio nimekuambia? Yaani unatuthibitishia. Nilisema huyu bwana muongo na wanafunzi wake aliwafunza nini? Haya, Warumi ngapi? Tupatie hiyo uongo.
Mimi nakuonyesha kama unaamini kama kuko ufufuko kwanza.
Ngoja kidogo.
Sikia tusende kwanza.
Ngoja kidogo. Isionekane tunashindana na tusichukue muda tukaenda kwa muda mrefu sana.
Okay, asante sana. Asante sana.
Nataka tusaidiane kitu kimoja ili isionekane kama mashindano.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo wewe unaamini ya kwamba Yesu amefufuka.
Ninaamini kabisa na ninaitangaza pasio.
Unaamini kwamba Yesu amefufuka.
Alifufuka.
Na unaamini Paulo akisema kwamba Yesu amefufuka.
Ndio, ndio. Hata Qur'ani naamini kama Yesu alifufuka.
Taratibu, tutakuja huko.
Ndio.
Taratibu. Sasa mimi nataka tumuulize huyo huyo Paulo, Yesu atafufuka lini? Sawa.
Hii andiko
Ngoja kidogo. Mimi yeye mwenyewe ameanzia hapo juu akisema ameonekana kuwa shahidi wa uongo wa Mungu kwa sababu amemshuhudia Mungu ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakufanyaje? Hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi. Na wewe ushaienda kwa makaburi kuona mfu akitoka huko?
ikiwa iko
Wapi? Wapi?
uone unaona
Ngoja, ngoja kidogo. Huko tusiende mahali tunachukua muda mrefu Samueli.
ndio twende tutapoteza muda.
Ngoja kidogo. Sasa mimi nakuuliza, iwapo Paulo atatuambia Yesu hajafufuka, unanisikia? Iwapo Paulo tutampata akituambia Yesu hajafufuka, lakini atakuja kufufuka, tumwamini au tukatae?
Siamini kama atasema Yesu hajakufufuka.
Auamini? Nimpe nisimpe?
Kama utaandika sikia kwanza.
Nimpe nisimpe?
Mimi niko naipokea sasa, ndio maana niko nakuja hapa, niko na sikia.
Haya, mpe maiki.
Sasa hii Yesu kwanza.
Sikiza hii. Hii najua kwako mpya.
Sikia kwanza.
Paulo mwenyewe.
Tafadhali kwanza, tafadhali. Hii andiko naamini kama alifufuka hapo.
Siamini.
Soma kwanza
Akafanyaje?
Alifufuka.
Na ndio mimi nakuuliza, Paulo mwenye alisema ikiwa wafu wafufuliwi Kristo hajafufuka. Unajua kwamba Paulo anajua Yesu atafufuka siku nyingine, sio hii. Ndio nakuuliza, au hujui andiko?
Alifufuka, alikwisha fufuka.
Paulo anasema atakuja kufufuka.
Uilete.
Nikupe na nikikupa mpe kwanza, hapa ndio kibano kinaanzia. Na nikikupa unakubali ni kweli?
Sina ikubali ni kweli. Kama sasa unaona kenye kinatokea kwa Wakristo wengi.
Waislamu kunja ngumi, nataka kukupa, kunja tena, kunja tena.
Bendera.
Takbir! Mpe maiki. Ulikuwa hujui tena, sikupatii kwa kitabu kingine. Nataka mfungue masikio. Paulo anasema Yesu atafufuka lini? Wakorintho wa pili 4:14.
Unaona
Hiyo hiyo Wakorintho. Paulo anasema siku ambayo Yesu atafufuka, alafu hiyo tuambie tupeleke wapi? Tuchukue ile au hii? Labda bado jiandae.
inasema
Kwa ajili mimi andiko yangu niliyoitisha wapi wa Kristo watoto wa Mungu nimepewa au sijapewa? Sasa mimi nitakuwa namuonea nikiendelea kusimama. Nitakuachia muda ukifanya research uipate. Narudi au mnasemaje Waislamu? Lakini kwa sahihi aliuliza wanafunzi wa Paulo aliwafunza nini? Nikasema aliwafunza nini? Sasa angalieni, yeye amekuja akatudanganya Yesu alifufuka. Paulo anasema si kweli, Yesu atakuja kufufuka baadaye. Soma andiko.
tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo atatufufua nasi pamoja na Yesu.
Atatufufua nasi pamoja na nani?
Na Yesu.
Mpe maiki. Wewe umekufa.
Nakwambia kama Yesu alikwisha fufuka.
Taratibu, sikiza.
Hii hapa.
Wewe umekufa.
Kufa kuna aina mbili ya kufa.
Ngoja kwanza, sija kuuliza aina mbili. Ufufuo ni aina ngapi?
Na ufufuko pia una aina mbili.
Huko siendi. Yesu hapa Paulo anasema yeye atatufufua sisi pamoja na nani?
Na wewe uende sawa. Na Kristo ndio andiko inasema.
Kwa hivyo sisi wakati wetu wa kufufuka tutafufuka na nani?
Yohane 5:20.
Hapo hapo.
Nikupe jibu.
Huyu anataka kutoroka. Wewe unataka kutoroka.
Sitoroki.
Hapa andiko nasema atatufufua pamoja na nani?
Pamoja na Kristo ndio maana kuonesha ufufuko uko aina mbili.
Asante. Taratibu, taratibu. Kwa hivyo sisi na Kristo tutafufuka siku? Nijibu, sisi pamoja na Kristo tutafufuka siku ngapi?
Hii andiko ni kuonesha haiko hii andiko niko nakwambia ufufuko Kristo alikwisha fufuka. Hii habari kusema
Nakuuliza, ngoja. Nakuuliza, ili andiko la kweli la uongo?
hii andiko inabidi ni ya mafundisho, ni fumbo hii andiko.
Ngoja kidogo. La kweli la uongo?
Andiko iliandikwa.
La kweli au la uongo?
Nadhani unanielewa maisha yangu lililo kweli tunaamini kweli, lakini sio kwa kuongo tunaikataa. Hii andiko na kuonesha Kristo ambayo nasema hapa ni kwa habari ya ufufuko aina nyingine, sio ufufuko ya watu wanaozikwa.
Iwe ni ufufuo wa aina nyingine, ya pili, ya tatu, ya nne. Andiko hili kwamba sisi tutafufuliwa pamoja na Yesu, la kweli la uongo?
Ni andiko iko kweli, andiko kweli ni mtu
Ni ya kweli. Asante. Kwa hivyo kama tutafufuliwa na Kristo, bado Kristo hajafanyaje?
haiko hiyo. Sikia sasa nikwambie.
Samahani, mimi acha nimhurumie. Unajua nikimcheki bado atatoka.